Lakini kiuhalisia upepo wa Diamond na Alikiba umemtoa kokote kule alipo, kaja juu. Umesikia? Kaja juu. Sasa bwana, sio mbaya, mimi sioni kama ni mbaya, aje apambane, lakini tahadhari ni kwamba hana uwezo wa kupenya katikati ya hawa watu wawili. Umeona bana, labda waamue kutopambana kwa sababu mashabiki wa Harmonize ni mashabiki wa Alikiba ambao Alikiba akichelewa kutoa ngoma wanamshabikia Harmonize. Umeona bana, kwa Alikiba akitoa mangoma yake wanarudi kwa mwenye nao. Kwa hiyo yeye atajikuta yuko mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Na ndio maana mimi namtahadharishaga sana msanii ambaye anakuja mpya, afu anakuja kwa kutaka kuleta vita na hao wasanii wakubwa. Kwa sababu ukileta nao vita, kinachotokea ni kwamba wao tayari washatengeneza fan base yao, fan base zao ni kubwa. Kwa hiyo wale mashabiki wao wakikuchukia, tafsiri yake ni kwamba wewe huwezi kupenya. Na wakati wewe unapokuwa msanii mdogo, unatakiwa ukija uje upenye hapa kwa mashabiki, uchukue kwa Diamond, uchukue kwa Alikiba, labda unaweza ukachukua kwa Marioo, kwa Harmonize, sijui kwa Rayvanny, ukusanye wewe upite katikati uondoke. Lakini ukishaanza vita, umefika tu unaanza kumtukana Diamond, sijui nini nini, mashabiki wa Diamond wakikuchukia, tafsiri yake ni kwamba hawatakushabikia. Na watu kama sisi tukiona mashabiki hawajastuka kwamba wewe unamtukana Diamond, tunawastua kama bana, nyie sikilizeni, hilo ni tusi. Sasa hiyo ndo mbaya hiyo. Hiyo ndo Chino hakuifurahia.
Mbaya zaidi.
Hiyo ndo mdogo wangu Chino hakuifurahia. Yeye anasema hakutaka kupambana na watu, lakini alikuwa akiulizwa na media, watu media zinaongelea kuhusiana kwamba wanampambanisha Chino Wanaman na Diamond, na yeye badala ya kukataa anacheka, anasikia raha. Sasa baadaye vimemgeuka, ndio anakuja kusema mimi sitaki. Alitakiwa pale pale waambie, yani njia pekee ingemsaidia sana. Kwamba jamani, hawa watu ni wakubwa na mimi niko ni mdogo wao, nahitaji support zao wao wote wawili. Sitaki mnishindanishe na msanii kwa sababu simuwezi. Usimame kwenye ukweli. Simuwezi huyu mtu, sitaki mnishindanishe naye. Umeona bana, mimi namtegemea nisaidie, ana media, nategemea media yake nisaidie kunikuza kipaji changu niweze kufikia kwenye mafanikio, kwenye ndoto zangu. Umeelewa vizuri? So sitaki, yani anatakiwa akatae, ndio ilikuwa njia nyepesi na watu wangempenda sana zaidi. Lakini this time kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kuonekana kumbe hajui kutunga, kumbe ni dancer. Mwisho wa siku atarudi kuwa dancer, biashara itaisha, itaishia kwenye dancing.
Au sio? Sasa ili hapa hivi kuna kitu kingine ambacho nimeona kimekuwa kikijadiliwa sana kwenye mitandao kwamba Diamond Platnumz ni kama anamuogopa Harmonize kwa sababu Harmonize anapokuwa anamchokoza huwa amjibu, lakini imekuwa tofauti kwa Alikiba, amekuwa akimjibu. Wewe upande wako unaona kama kweli Platnumz anakuwa kama anamuogopa Harmonize?
Nyie mnapenda sana kumpromote Harmonize.
Amna ni
Kwa hiyo nyie mkiniona mimi mnategemea mumpromote kupitia mimi. Let
no, no.
Ni maoni ya wanazengo.
me tell something.
No, ni maoni yapo sana.
Ngoja. Hii si global.
Yeah.
Hii ni global.
Yes.
Kuna ka TV kanaweza kanajiita Kifinyo kako Kigoma. Kakitukana global, mtaenda kuweka pale kwenye page yenu kwamba tumetukana na Kifinyo kule chini. Ajibu swali na kuuliza wewe.
No, no.
Haiwezekani. Ndio kinachotokea. Kwa hiyo global anaona kabisa brand yangu ilivyokuwa kubwa, nikikijibu hii Kifinyo TV online nitakuwa kama vile namboost tu, nampa nafasi ambayo hakustahili. Lakini global huyu huyu akisemwa vibaya labda na ITV, DSTV, sijui Wasafi TV na nini, ataenda ata complain kwamba bwana Wasafi wamenishambulia kwa sababu na kama Global na kila kitu, kwa sababu anajua yeye hawezi kuwa promote Wasafi, wako washaji promote wako juu. Sio kama unanielewa.
Tuliosoma soma.
So kwa tafsiri hiyo ni kwamba anachokifanya Diamond Platnumz kwa Harmonize ni mtoto wake, kamtoa chini, hana lolote ambalo anamzidi, anamzidi hela, anamzidi kila kitu. So ukianza kumtengenezea mazingira ya mtu ambaye kiuhalisia kabisa ameshamzidi kila kitu, unakuwa ni kama vile unataka kumshusha chini, kumshushia hadhi. That why hakubali. Umeona bana? Ni sawa na Alikiba angeweza kukwepa mtego kwa Diamond. Sababu Alikiba amemsaidia Diamond, kamtoa, kampa nguvu na kila kitu. Kwa Diamond akikuwa anamjibiza jibiza, angeachana naye tu. Hapo zamani za kale Diamond asingekuwa mkubwa hivi, unaweza kukuta.
Okay.
Lakini sasa hivi Diamond ashakuwa mkubwa, Alikiba bila kujibu, Alikiba haendi. Yeah.
Bwana, haina noma. Basi Baba Levo, right about now niko na Chemsha Bongo hapa. Wewe ni chawa Pro Max kama unavyojiita, lakini pia unamjua sana Diamond Platnumz. So niko na maswali ambayo Ama amekaa kimyayusho fulani hivi, lakini nataka unijibu kuhusiana na Diamond Platnumz, au sio? Tunaenda ipo hivi. So la kwanza nataka uniambie kwamba Diamond Platnumz kazaliwa siku gani, tarehe gani, mwaka gani?
Sasa hiyo ni mambo ya Madangote. Yaani mambo ya Madangote, lakini sisi tunajua birthday ya Diamond inakuwaga ni mwezi wa 10.
Mwezi wa 10, mwaka gani kazaliwa?
Yes. Na kinachotokea Diamond ana miaka this time around ana miaka 33, 32, 63. Yes.
Okay. Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ana nyimbo ngapi?
Diamond kwa nyimbo ambazo yuko nazo unatakiwa usiseme nyimbo ngapi. Sema nyimbo ambazo ameshazitoa. Maana ukisema nyimbo ngapi Diamond najua na magunia yako ndani.
Nyimbo ambazo Diamond ametoa nyimbo ngapi mpaka sasa?
Ni magunia.
Eh?
Ni magunia na magunia. Na zaidi ana magunia.
Idadi ya magunia.
Ashatoa ni magunia na magunia.
Magunia hayana idadi. Okay. Chibu anavaa kiatu size namba ngapi?
Kwa nini mnataka kujua mguu wa Diamond? Kwa nini mnataka kujua?
Wewe si Chawa Pro Max unamjua vizuri Diamond.
Kwa nini mnataka kuvaa?
Kuna zawadi, kuna shabiki anasema nataka amchukulie zawadi.
Mnataka zawadi gani? Kwa nini mnataka kujua mguu wa Diamond?
Okay.
Lakini Diamond kiatu chake anachovaa akizidi namba 34 na akishuki namba 30.
Okay. Upo huu mstari huu nataka uniambie ni ngoma gani ya Diamond Platnumz huu mstari unapatikana. Anasema aliyenifanya silali, jua kali, nitafute tukale. Huu mstari upo kwenye ngoma gani?
Wale nifanye jua kali, jua kali, nitafute tukale, na zali, na gari.
Ngoma gani?
Pata wapi kama yule mdogo wangu, mbona kama vile unajaribu kunichimua? Nisikie nikwambie kitu kimoja. Mimi nje ya kuwa mfanyakazi wa Wasafi, mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz. Namjua vyema na namkubali vibaya mno. Kwa hiyo utajidanganya tu.
Okay, hebu tuendelee na chemsha bongo wetu. Chibu ana tattoo ngapi mpaka sasa hivi?
Tatu ni nyingi, zingine ziko ndani. Sasa huwezi kusema eti tatu yake eti unaijua tatu ya kwenye nanili kwenye paja la Diamond. Sasa hiyo ni mambo ya maswali ya Zuchu.
Shabiki kindakindaki ujue. Shabiki kindakindaki ujue.
Haya maswali mengine ya Zuchu.
Haina noma. Katika wanawake ambao Chibu ametoka nao mpaka sasa hivi ni mwanamke gani ambaye ulimpitisha sana na unatamani okay. Chini chini nijibu. Na yupi ambaye unaona mieyusho vile vile?
Kwanza mimi nilimuona kama Zari ni mtu ambaye anaweza kudeal na familia, japokuwa alikuwa tayari ana matoto mengine. Sasa unajua inayo inakuwa ni ngumu mtu unajua hiyo, lakini Zari kiuhalisia alikuwa ni mwanamke ambaye anaweza kukaa na watoto zaidi, umeona bana.
Mechi inaanza moja vile.
Lakini mimi najua kama Diamond alimpenda Tanasha sana na ilikuwa na nafasi kabisa ya kuweza kumuoa kama angekuwa hapendi mambo ya kufanya fanya mambo ya miziki na nini na nini.
Sana. Na ni mwanamke
Lakini kwa Zuchu hapa mimi kwa kweli nampitisha Zuchu kwa sababu naona Zuchu ndo katika wote hao, Zuchu ndo mwanamke pekee wa Diamond ambaye mimi naona haolewe kwa sababu ananipenda.
na ina noma. Baba Levo kakupa sifa za kila mwanamke ambaye Diamond ametoka naye, na yupi ambao ukasema bora liende tu hili?
Yeusha sana.
Ambaye niliona bora aende na maji. Huyu nani, Mobeto.
Mobeto. Kwa nini Mobeto?
Niliona tu kama ni mtu ambaye sikuona kama ni mtu ambaye yani amejikita zaidi kwa Diamond Platnumz. Umeona bana.
Hana future.
Basi hana future.
Hakuwa na future na Diamond.
Sikuona kama amejikita. Kwa hiyo niliona kama ni mtu ambaye ni anajiangalia maslahi yake yeye.